Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hakikisha unawakomboa watoto wako kutokana na nguvu hii. Na natamani usilale. Mwambie jirani yako, mchungaji anatamani usilale. Kwa sababu kitakachokuwa kinakulaza pia ni nini? Mizimu. Yaani mizimu, makuhani hao, yaani wanaweza kupiga usingizi. Sasa hebu niambie, eti njaa ya siku moja ndio inaweza ikakutesa? Hamna. Ni hiki kilima kidogo kinaweza ikakutesa? Hamna. Ni kuomba masaa haya ni hapana, sema mizimu. Na tunapozungumza habari ya mizimu, sisi hatuna mizimu. Sawa ndugu zangu? Sisi tulikombolewa, tuliwekwa mbali na hiyo mizimu. Sawa? Hiyo mizimu lakini ipo. Hiyo mizimu ipo, inazunguka zunguka huko, itapata kachansi ingize kamkono. Kama si kwako ni kwa watoto. Kama si kwa watoto ni kwa wajukuu. Hiyo mizimu inapata nafasi wakati wa matambiko, tambiko zinapofanyika. Na wewe unakosea, unatoa 5,000 yako inaenda inalimia kaburi. Kamzimu kanapata nafasi kanaingia. Inapata nafasi, unaenda, kuna kitu ambacho unaambiwa sijui uende ukakifanye, unaenda unashiriki. Wakati mwingine unaenda kula chakula cha matambiko. Kila kitendo cha kwenda kula chakula cha matambiko umempa ule mzimu nguvu ya kupenyeza kufanya jambo fulani. Yaani kuna jinsi tu ambavyo ndio Biblia inasema usimpe shetani nafasi. Kwa hiyo unajikuta kwamba kwa jinsi moja au nyingine, kama si kwako ni kwa watoto wetu. Wakati mwingine inaweza ikatakiwa, unatakiwa sasa ulete ukombozi wa watoto wako. Mzimu unajua kwamba huyu ndiye atakayeleta ukombozi wa watoto wako, anakuletea uchovu. Akikuletea uchovu, unaanza sasa hiyo fanya sema. Unapoanza sasa hiyo tayari ile linapita. Kwa hiyo unajikuta kwamba hujaleta ule ukombozi. Tukiwa hapa faragani mlimani pamoja na Mungu wetu, tulete ukombozi kwa jamii zetu, kwa sababu sisi tumeitwa kwa kusudi la ukombozi kwa jamii zetu, sio kwetu tu wenyewe. Ukombozi wa maisha yetu tayari umepatikana, lakini ukombozi wa jamii zetu, kama hatutashughulikia madhabahu za ukoo wa kwetu na kuvunja yale maashera, ile nguvu ya mizimu italeta udhaifu kwa njia moja au nyingine. Itakusababisha usiwe muombaji mzuri, itakusababisha usiwe mtoaji mzuri, itakusababisha usiwe mtumishi mzuri, itakusababisha usiwe mtendaji mzuri, na utajikuta una mark time badala ya kuendelea mbele. Mungu amekusudia ubarikiwe, uwe na vitu vyote. Alihubiri mtumishi wa Mungu akasema, huyu ndugu aliambiwa uwe na ndani yako, nje yako ionekane kama vile ndani yako ilivyo, ubarikiwe kama vile maisha yako tunayoyaona. Alizungumza akasema kwamba habari zake zilisemwa, watu wakawa wamesema, oh, fulani amefanikiwa. Aliitwa nani tena? Gayo, umefanikiwa. Gayo jamani, amefanikiwa. Gayo amebarikiwa rohoni. Gayo, Gayo, Gayo. Habari za Gayo zikasemwa kila mahali, lakini habari za Gayo za mwilini pia zikaanza kusemwa kila mahali. Mmemwona Gayo maskini wa kutupa, mmemwona Gayo hata suruali ya pili hana, mmemwona Gayo, mmemwona Gayo. Ikamlazimu mtumishi wa Mungu amwandikie barua, amwambie hapana Gayo, habari zako za rohoni zinasemwa sana na habari zako za mwilini zinasemwa vibaya. Ombi langu ni hili, tuingie kwenye maombi na wewe ushiriki pamoja nasi, ufanikiwe nje yako kama vile ulivyofanikiwa ndani yako. Adui anapogundua kwamba ameshindwa kutusumbua kwa mambo ya rohoni, anatutafuta kwa mambo ya mwilini, lakini ni mpango wa Mungu nje yetu ikae kama vile ndani yetu ilivyo. Roho yetu inakuwa si haina ugonjwa, iko salama, lakini anaachilia magonjwa nje yetu.
Lakini kama tulivyopona ndani yetu, tupone nje yetu pia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nataka tuvunje madhabahu zote, kila mtu kwa ukoo wa kwake atamke neno ndani ya ukoo wa kwake. Sasa aseme madhabahu zote zilizojengwa kwenye ukoo wa kwetu ninazivunja, na maashera wake ambayo ndio mizimu sasa, na mizimu yote, na mizimu yote ya ukoo. Sina muda tu, nimesoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, muda naona haututoshi kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza. Kinatupa picha inayohusiana na mizimu. Kile kilichofanyika mnachokiona pale ilikuwa ni mizimu. Ukiona mtu ametokea mwenye sura inayofanana na baba yako au na bibi yako, unaweza ukasema bibi amekuja. Sio bibi amekuja, ni mzimu umekuja, mzimu tu umekuja. Na hivyo vitu vinatokeaga sana sana sana. Sasa Samuel, hii kisa nilichokisoma hapa, huyu mtu wa Mungu aliyeitwa Sauli mfalme, alipomwacha Mungu akapata shida sana, akawa anashindwa vitani, ikabidi aende kwa mwanamke mmoja mchawi, akamwambia kuna mtu wa Mungu aliyekufa, ninataka uniamshie huyo mtu, aniambie habari zangu, anitabirie. Nataka kusikia tena utabiri kutoka kwake, angekuwa hai angeniambia nini? Yule mama akamwambia, unihakikishe nitakuwa salama, maana wachawi wanatafutwa wauawe. Akamwambia utakuwa salama, usiogope. Yule mama akaanza kuita, akaita, akaita, akaita. Kile kilichotokea ni mzimu wenye sura. Akaulizwa, unaona nini? Akaona, naona kitu kinazuka, mfano wa Mungu. Ukiangalia ile Mungu imeandikwa kwa herufi ndogo, kwa hiyo ni miungu. Sema inazuka kutoka ardhini, inazuka. Akajua, akasema ikoje, anazuka ikoje? Asema ni mzee, ni mzee, ni mzee. Akajua huyu mzee ni mzimu umekuja sasa kwa mfano wa Samuel sasa. Na kweli mzimu ule ukasimama, ukaja pale pale juu na ukaanza kuongea. Mizimu inaongea, mizimu inaongea. Mimi nakumbukaga kisa kimoja kinachohusiana na mzimu. Nakumbuka kisa hicho kilitokea kwa mamangu mkubwa. Baba wa mama yangu mkubwa, baba wa baba aliyemuoa mama yangu mkubwa alimkataza mtoto wake ambaye ndiye amemuoa mama yangu mkubwa asimpige mke wake. Akamwambia, hata siku nikifa ukimpiga mke wako huyu mwali wangu, nitakuja na mimi nitakushughulikia. Alipoongea hilo neno, na kweli yule babu akafa. Sasa siku moja mimi nilikuwepo, ugomvi ukaanza kurupushani, baba mkubwa akaanza kumpiga mama mkubwa. Ghafla tulikuwa nimekaa hapa mbele yangu ilikuwa na kakibatari, nikashangaa kale kakibatari kamerushwa kakazima. Kuna nakumbuka nyumba za Wachaga, unakaa hapa ni jiko hapa na hapa ng'ombe wanakula hapa, hapa ndio ule mondi wa ng'ombe. Sasa ghafla yule baba aliyekuwa anampiga mama mkubwa akakunjwa kunjwa akatupwa kwenye lile zizi la ng'ombe. Sasa nikaanza kusikia hicho kipigo. Mimi nilishuhudia kwa macho yangu hivi nikiwa mdogo sana. Anasema baba, baba unaniua, baba unaniua, naongea kwa Kichaga, baba unaniua, baba unaniua. Na sauti inasema, sikukwambia usimpige mwali wangu, sikukwambia usimpige mwali wangu. Anayeongea alishakufa, alishughulikiwa, alitoka kule akiwa mavi ya ng'ombe kila mahali, na alisema kwa jambo hili sitakaa nirudie tena. Nini imefanyika? Sio mzee alifufuka, ni mzimu. Na hivi vitu vinawatesa watu, hivi vitu vinasumbua leo. Mtu analala anasema nimeota amekuja akaniambia hivi, nimeota amekuja akaniambia hivi. Usiruhusu kuendeshwa na nguvu za mizimu. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Nataka tukatae Uanze na wewe maisha yako, ujivue kila aina zote za mizimu inayoharibu maisha yako. Nguvu ya mizimu inachangia kuharibu biashara. Nguvu ya mizimu inachangia kuharibu elimu ya watoto wetu. Nguvu ya mizimu inachangia tusifanye vizuri kwenye ibada zetu. Nguvu ya mizimu inachangia mambo yanaenda ndivyo sivyo. Lakini sema ninakataa. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, ninakataa kila nguvu ya mizimu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa kila nguvu itendayo kazi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.